Jana nilivyofuatilia pia ikabainika amewekwa bodyguard wa nani? Kwa mlinzi wa nani? Wa Kuhani Musa. Na mara nyingi huu ndio utaratibu ambao unaofanya sasa hizi. Watu ambao wamejaribu kuwa karibu na viongozi na watumishi wengine wa Mungu, wanapoamua kuondoka, wanaenda kutumika kwa lengo la kuchafua na kuharibu huduma na madhabahu ya Mungu mara pale. Mimi nimwambie Bishop Gwajima, sitaki kuongea mambo mengi sana, ila nimepata vitisho vingi sana leo hapa. Hey, unamjua yule atamsha dude, mwambie amsha dude, mimi niko hapa. Ile dude atamsha pale kutoka kwangu mimi. Mimi ni mchungaji wa taifa brother. Mimi ni mchungaji wa taifa. Mmepata vizuri? Kwa hiyo tumwambie mtu ajichanganye nijibu. Aone. Yes, mnasema kwamba sana msha dude. Ajichanganye tu. Mimi binafsi nimefanya kwa mapenzi. Mimi ni mchungaji wa taifa. Kanisa limepita ni mapito makubwa. Kanisa limetukana juzi kati hapa. Kanisa la Tanzania limedhalilishwa sana hapa. Mpaka wanasiasa, baadhi za watu wanaongea mambo yasiyofaa kwenye kanisa. Hata Bishop Gwajima naye anaongea mambo ya ajabu. Vita vyatoka wapi? Sisi sote ni Wapentekoste. Na kuomba nitumie hekima kama baba, kama askofu. Naomba tengeneza, muombe msamaha kwa Musa. Muombe msamaha kwa Musa. Bishop Gwajima, muombe msamaha. Nakwambia serious, muombe msamaha. Kuna wakati mtamlazimisha Mungu ili afanye maamuzi ambayo sio sahihi kwenye hizi huduma zetu. Haiwezekani tuwe mateka wa kiimani. Alafu waamini wenyewe hata bila kufikiria wanakimbia ame, ame, ame nini? Kwa mimi niombe sana ndugu zangu wa Tanzania, kilichofanyika kwenye madhabahu ya Ufufuo na Uzima kilikuwa ni kitu cha kutengenezwa. Ndio maana ametumia kauli zaidi ya 4 pale madhabahuni. Musa, Musa ni nani? Musa, unamjua jina? Musa. Yafikiri na pia wakati amemshika bega vile, alikuwa bana anambonyeza vile. Kila mtu ana imani yake, iwe ni askofu, iwe ni shehe. Kwenye mambo ya kisiasa viongozi wa dini wote mmo. Mmepata vizuri? Kila mtu ana imani yake. Kama kuna viongozi wa dini ambao walisimama upande wa chama fulani, chama fulani, sasa isiwe fimbo wewe kufanyaje kuwashambulia walioko upande fulani kwa kisingizio nini cha madhabahuni. Mimi niko madhabahuni. Ulichokifanya Bishop Gwajima, na Bishop Gwajima hapendi kukosoa. Ukimkosoa tu unakuwa adui. Mimi niko tayari. My brother, my bishop, my daddy, niko tayari. Na mimi nitakujibu wewe ni usiku, wewe ni mchana. Eme, najua tu takurupuka kutaka kunijibu. My brother, mimi sio kiwango cha kwako. Ijapokuwa mimi injili stendi, injili mtaani, naonekana sina V8, sina Range Rover, lakini brother, kwenye ulimwengu wa roho niko anga ya juu. Kwa hiyo naomba sana msitishe malumbano. Na hili ni agizo kwa viongozi wote wa dini. Ni marufuku kumuona kiongozi yeyote wa dini akimshambulia kiongozi mwingine, hasa kwetu sisi wa Kristo. Ni marufuku kwa kiongozi yeyote. Tamko hili naitoa mimi kama mchungaji wa taifa. Ni marufuku kwa kiongozi yeyote wa dini wa Kristo kufanya mashambulizi juu ya mtumishi mwenzake. Kwa hiyo sasa, ili onyo langu ni la msingi, mkilipuzia shauri yenu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaniambia ameniweka kwa kama mnara juu ya watumishi wake. Mimi ni mchungaji wa taifa, ukipenda niite mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Mkubali mkatae, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo naomba tengeneza huyo kuhani Musa, kiumri ni mdogo wako, tengeneza naye, muombe msamaha kama ulikosea, kama ni bahati mbaya. Sitaki kufungua upande mwingine wa pili, sitaki, ila hili nimelizungumza leo. Sawa? Mnaosema sina elimu, tutakutana kikao kingine, tutakutana kikao kingine. Mnaosema kwamba sijielewi, haina shida, lakini ukweli ni kwamba Bishop Gwajima tengeneza. Mimi nakuagiza kama mchungaji wa taifa, nenda ukatengeneze na kuhani Musa, muombe msamaha. Ajenda yako umefanya simple plan. Simple plan yani mchezo ambao ni rahisi tu, ambao hukujipanga vizuri. Huo sio utaratibu wa kumchafua mtumishi wa Mungu. Kwa naomba sana tukomesha haya mambo. Mimi kama mchungaji wa taifa kwenye nchi hii na taifa lolote ambayo mguu wangu unapokanyaga, Melazu taifa lipi? Kuna watu wanasema mchungaji taifa lipi? Sikiliza, nikiwa Tanzania ndio mchungaji wa taifa hili. Nikiwa Kenya ndio mchungaji wa taifa hilo. Nikienda Burundi, nikienda nchi yote ile duniani ndio mchungaji kwa wakati huo eneo hilo. Hiyo ndio tafasiri ya mchungaji wa taifa. Mimi sio Tanzania, nikiwa hata Tanzania ni hapa. Nikienda Kenya ndio hivyo. Kwa naomba tuujenge mwili wa Kristo. Tuache marumbano, tuache kuaibishana na kudhalilishana. Na wewe binti, Mungu akusaidie. Wewe binti ambaye umetunga madhabahuni hapo, maandiko yanasema hivi, usimnyoshee mkono masihi wa Bwana. Mimi nakuomba nendo hivi, kama kwa Musa ni kila mtu ana imani yake, iwe ni askofu, iwe ni shehe. Kwenye mambo ya kisiasa viongozi wa dini wote mmo. Mmepata vizuri? Kila mtu ana imani yake. Kama kuna viongozi wa dini ambao walisimama upande wa chama fulani, chama fulani, sasa isiwe fimbo wewe kufanyaje kuwashambulia walioko upande fulani kwa kisingizio nini cha madhabahuni. Mimi niko madhabahuni. Ulichokifanya Bishop Gwajima, na Bishop Gwajima hapendi kukosoa. Ukimkosoa tu unakuwa adui. Mimi niko tayari. My brother, my bishop, my daddy, niko tayari. Na mimi nitakujibu wewe ni usiku, wewe ni mchana. Eme, najua tu takurupuka kutaka kunijibu. My brother, mimi sio kiwango cha kwako. Ijapokuwa mimi injili stendi, injili mtaani, naonekana sina V8, sina Range Rover, lakini brother, kwenye ulimwengu wa roho niko anga ya juu. Kwa naomba sana msitishe marumbano. Na hili ni agizo kwa viongozi wote wa dini. Ni marufuku kumuona kiongozi yeyote wa dini akimshambulia kiongozi mwingine, hasa kwetu sisi wa Kristo, kufanya mashambulizi juu ya mtumishi mwenzake. Kwa hiyo sasa, ili onyo langu ni la msingi, mkilipuzia shauri yenu. Maandiko yanasema kwamba Mungu akaniambia ameniweka kwa kama mnara juu ya watumishi wake. Mimi ni mchungaji wa taifa, ukipenda niite mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Mkubali mkataa, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo naomba tengeneza huyo kuhani Musa, kiumri ni mdogo wako, tengeneza naye, muombe msamaha, muombe msamaha kama ulikosea, kama ni bahati mbaya. Sitaki kufungua upande mwingine wa pili, sitaki, ila hili nimelizungumza leo. Sawa? Mnaosema sina elimu, tutakutana kikao kingine, tutakutana kikao kingine. Mnaosema kwamba sijielewi, haina shida, lakini ukweli ni kwamba Bishop Gwajima, tengeneza. Mimi nakuagiza kama mchungaji wa taifa, nenda ukatengeneze na kuhani Musa, muombe msamaha. Ajenda yako umefanya simple plan. Simple plan yani mchezo ambao ni rahisi tu, ambao hukujipanga vizuri. Huo sio utaratibu wa kumchafua mtumishi wa Mungu. Kwa naomba tuujenge mwili wa Kristo, tuache marumbano, tuache kuaibishana na kudhalilishana. Na wewe binti, Mungu akusaidie. Wewe binti ambaye umetunga madhabahuni hapo, maandiko yanasema hivi, usimnyoshee mkono masihi wa Bwana.